Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Simulizi za Mwanaupwa, karibu sana katika mazungumzo baina yangu mimi na wewe. Leo hii ninapenda kukujulisha jambo moja tu ambalo utakapolichukulia umakini basi huenda likawa lina manufaa kwako na kwa jamii ambayo inakuzunguka, hususan kwako wewe. Jambo hili ninalolizungumza hapa ni swala zima la sifa. Swala zima la sifa. Sifa ni jambo zuri sana, na binadamu kwa jinsi tulivyoumbwa tunapenda kusifiwa, kwa maana kwamba umefanya jambo zuri basi unapenda mtu mwingine aweze kukusifia kwa kile ambacho umekifanya, na unapokuwa unasifiwa basi moyo wako unaingia burudani kabisa, unajihisi katika hali nzuri, na kwa maana kwamba unatamani kile ulichofanya ukasifiwa basi uweze kukifanya tena na tena, kiweze kukuletea manufaa wewe pamoja na jamii ambayo inakuzunguka. Na mara nyingi mtu ambaye anakusifia huwa unatamani kumuona tena na tena akifanya hivyo, na wengine pia ikibidi waige mfano wa yule ambaye amekusifia, nao pia waweze kukusifia. Kwa kifupi ni kwamba sifa zinafurahisha. Mtu anaposifiwa basi anafurahi, na tunaambiwa hata Mwenyezi Mungu anapenda kusifiwa. Kabla hujamuomba kitu chochote, ukimsifia basi tunaamini kwamba ni namna nzuri ya kujipendekeza kwake yeye. Sasa turudi katika hali ya kibinadamu kuhusiana na swala zima la sifa. Watu pamoja na kupenda kusifiwa, lakini wewe kama ambaye unanitazama kwa sasa hivi, hadhira wangu, kuna jambo nataka nikutahadharishe kidogo. Sifa ni kitu kizuri, lakini ni kitu cha kuchukua tahadhari sana nacho. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu wengi waliosifiwa sana wakapita kiasi, yani ikasifiwa sana ikapita kiasi, hatimaye haikuwa njema. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu unaporuhusu kusifiwa, basi ni rahisi kukaribiwa na maadui ambao watakuja katika sura ya sifa au kukusifia. Maadui wanaweza kaingia katika njia ya sifa, wakakusifia, wakakuteka, wakawa jirani na wewe, hatimaye wakakudhuru. Hivyo basi kuwa makini na sifa. Pamoja na kwamba sifa zinavutia na vitu kama hivi, jiepushe sana na kupenda kusifiwa. Kusifiwa sio kuzuri. Kusifiwa kuna kuweka katika wakati mgumu sana, na wewe mwenyewe unaweza ukajikuta katika maisha ambayo hukuyatarajia. Unaweza ukafikiri ni raha, kwa maana ukajisikia furaha kwa kusifiwa na vitu kama hivi, lakini ukweli ni kwamba sifa hazifai. Yani usiwe mtu wa kupenda kusifiwa sifiwa, kwa sababu sifa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinakupelekea wewe uingie katika mashaka makubwa sana. Na nikwambie kitu kimoja kingine pia, ukiona mtu anapenda kukusifia sana, ujue huyu mtu kuna kitu anakihitaji kutoka kwako. Unaona eh? Ukipenda kusifiwa, yani ujue ukiona mtu anakusifia sifia sana, amezidi, anapenda kitu fulani kutoka kwako, kuwa makini. Kama ni kiongozi, basi ujue huyu mtu anapenda aidha uteuzi au anapenda vitu kama hivyo ambavyo vinakaribiana, au ule ukaribu wa kuwa na wewe vile ndo anapenda hicho. Kama ni binti, ujue huyu mtu anakuhitaji, anakutaka sana uwe mtu wake wa jirani. Kama ni mwanaume kadhalika anakuhitaji, au kuna kitu fulani anakihitaji kutoka kwako. Hivyo basi nasaha zangu za leo ni kukuomba sana tuwe makini kabisa na swala zima la kusifiwa. Mtu akikusifia mara moja kwamba kazi zako nzuri nazipenda, imeisha. Lakini mtu kidogo amekuja kama fulani mfano, sio nini na nini, yani wewe tu, wewe tu ndo wewe unajua kila kitu duniani. Hakuna mtu namna hiyo. Hakuna mtu ambaye anajua kila kitu duniani. Ukweli ni kwamba mtu anajua kiasi na mwingine anajua kiasi, tumegawana. Kuna watu wanajua hiki, wengine wanajua kile. Na ndio maana kuna msemo mmoja wa Waswahili wanasema, ukijua huu ule huwezi. Kuna vichuguu na utelezi, ukipanda juu kushuka kazi. Kwa hiyo tuwe makini sana na kusifiwa, kwani si katika tabia nzuri za kupenda kusifiwa sifiwa katika vitu ambavyo wakati mwingine hata huna, lakini unajikuta kweli unafurahia. Mtu akikusifia akapitiliza, mwambie stop, mimi sina sifa hizo, hebu mwelekezee sifa Mwenyezi Mungu katika yale ambayo ametujalia, tunapaswa kumtukuza yeye tu, sio kitu kingine. Kwa hiyo epuka sifa, hasa ukipenda kusifiwa sana, ujue kuna mtu anahitaji kitu kutoka kwako. Shukran sana kwa kunitazama. Jina langu ni Shabani Mwenyekayoka au Mwanaupwa. Tukutane tena katika simulizi nyingine niweze kukuambia nini ambacho nimekuandalia katika simulizi hizo. Shukran sana, nikutakie wakati mwema.